Kitu kimoja kabla make nitachanganya changanya, sisi ambao tunaowakilisha taifa letu kwenye mashindano ya kimataifa Simba, tunajivunia kwamba wabobezi karibu wengi iza ni wanachama wa Simba au ni mashabiki wa Simba. Sasa hivi majina mawili ambayo yanavuma, zamani kwa yanavuma jina la Profesa Sarungi na leo inavuma jina ya Profesa Janabi. Hao wote ni wana Simba. Kwa hiyo sisi wana Simba tunajiona pamoja na vitu vya kihovyo hovyo vinafanyika siku hizi, lakini bado sisi tutabeba na kuendeleza. Simba ni wastaarabu sana, uongozi wao na washukuru sana kwamba tumekuwa wastaarabu, tumekuwa wavumilivu. Ingekuwa timu yoyote ambayo inafanyiwa vifigisu figisu fulani hivi, basi amani isingepatikana mjini. Mimi nasema nashukuru sana. Mtamkumbuka kitu kimoja ambayo nataka na wengine waige. Kuna siku nilimuuliza kwamba Profesa, wewe unaenda kanisani lakini mbona unavaa kofia ya Kiislamu? Akasema sikiazi, mimi ni kiongozi na mimi sio kiongozi wa Wakristo, mimi ni kiongozi wa Watanzania. Kwa hiyo inabidi mimi niwafurahishe wote, siwezi nikabagua. Kwa mtu kama alikuwa ameingia kiasi hicho kusema kama mimi pamoja na uongozi wangu, mimi pamoja na Ukristo wangu, lakini sitaki kuwaumiza Waislamu. Huo ndio mfano wa kuigwa. Naomba tu Mungu amjalie mahala pema ili lakini daima ningeomba pamoja na Moi kwamba waangalie namna ya kumuenzi kule Muhimbili. Tashukuru sana, asanteni sana.
Asante. Maiki iliyokuwa inazungumza ni maiki nyekundu. Pigeni makofi kiongozi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.